Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV? Na leo kwenye exclusive interview nipo na Wizgenge B Goro na tutapiga moja kati ya story ambazo zinazidi kubenga out huko nchini YouTube na mtaani pia kwa ukimya wa Wizgenge na skendo ambazo zilizomkuta na zilizovuma huko mtaani. Mambo vipi?
Fresh.
Shosho.
Mungu kwanza yani.
Kweli kabisa, na kimya sana, ni kimya baada ya yani muda mrefu upo kimya, shida nini?
Ya mwanangu, so cha kwanza nilipata changamoto ya kifamilia. Pili, management ilikuwa bado haijakaa vizuri tena.
Okay.
Nilikuwa ndo bado nilikuwa nipo kimya, ila kwa sasa ndo naandalia kigongo ambacho kitatoka Jumamosi kwenye channel ya Vitalo Brand. Yeah.
Okay, wimbo wa mwisho kuachia ulikuwa ni wimbo upi?
Ilikuwa ngoma ya mimi Aratoni na dogo Richikelo.
Ndio. Okay, hivi soon unaachia Jela. Nahisi ni lipi lilipo nyuma ya Jela?
So naachia jela. Maana nilikuwa nimefungwa bwana. Ya, nimekaa jela wiki 3.
Ndio.
Ya, nikawa nimekuja kumchukulia zamana. Nikaona acha nianze na jela. Mwingine anafuata mangoma kibao. Ya.
Na ni kosa lipi ambalo lililokupelekea kufungwa?
Kosa bwana ni mwanamke. Na maana kuna demu tulipendana, nikawa nimemchukua, ila familia ilikuwa imegoma tu. Ndio ikawa hivyo, akawa amenifikisha huko yani.
Okay.
Yeah.
Okay, kwa dakika chache tu hadisia jela ilivyo.
Mwanangu jela mwanangu ni pabaya sana. Yaani usiombe mtu. Yaani mtu anakupeleka kutoa hapa kupeleka jela mwanangu. Amekosa uchawi, amekosa kitu chochote cha kuua. Maana kule mwanangu sio pazuri kiufupi yani.
Ndio.
Yeah.
Na vipi, una lipi la kuwashauri wale vijana ambao wapo mtaani afu wanakuwa na zile tetesi za kelele, vurugu mtaani, pombe, afu wanaweka kelele manyumbani kwao na zinawapelekea kufungwa na kupelekwa jela? Una lipi la kuwashauri mpaka hapo ulipofikia na yani una lipi la kuwashauri mpaka hapo ulipofikia?
Da, naweza kumwambia watulie.
Ndio.
Maana unaweza kuwa upo huku uraiani, unafikiri kule hakuna kesi.
Okay.
Kesi ni nyingi sana zipo kule.
Okay.
Hiyo haswa vijana wa huku pengine hawajui, kuna baadhi hawajui maana ya jela huko. Ile sehemu mwanangu ni sehemu mbovu sana.
Okay.
Tunaona mimi ulikuwa unanizoea kwenye muonekano wa hivi. Hapana.
Ndio.
Na hapa hivi mmenikuta afadhali hapa nimepata kamwili kidogo.
Ndio.
Yaani nimekuja nimepungua sana.
Okay. Umesema kuwa mwanamke ndo aliyekupelekea wewe kufungwa.
Yeah, ndio.
Okay, unahisi sawa kweli unaweza mwanamke anaweza kupelekea kufungwa, lakini watazamaji wa Alobo Vibes TV wangetamani kufahamu ni sababu gani kuu ambayo iliyopelekea mwanamke huyo kufunga.
So mwanamke mwenyewe alikuwa ananikubali, you know man. Maana imefika wakati mimi nipo jela, yeye bado alikuwa anafika maskani. Yeah. Na mimi nilikuwa nampenda na nampenda pia. So kikubwa ni pale tu niseme tu familia.
Familia.
Yeah. Na pengine alikuja kuniona labda mimi ni mkorofi sijui. Akaamua wanifungulie hizo staka tu za hivyo. Yeah.
Okay. Ulijisikiaje wewe baada ya kupelekwa jela?
Mwanangu hauwezi ukafurahi hata ni wewe. Vibaya tu. Nijisikia vibaya sana mimi kupelekwa jela.
Okay.
Yeah.
Ni muda mrefu upo kimya sana na uachii goma lolote, na tuseme umekaa muda sana upo jela. Na vipi kuhusiana na mziki hapa nyumbani kwetu? Umeuonaje toka utoke jela?
Mziki hapa babu bado.
Bado. Okay.
Ila nimekuja naandaa na magoma, ila naanza na jela. Ila kuna kazi zingine sitakuja.
Okay.
Naamini jela waipokee tu vizuri tu mashabiki zangu. Ya, maana kuna ujumbe mkubwa sana. Yeah.
Okay.
Yeah.
Ulimisi kitu gani toka yani ulimisi kitu gani kipindi ulichokuwa jela?
Nimemisi vitu vingi sana yani.
Ndio.
Nimemisi kwanza nyie.
Okay.
Pia nimemisi studio sana.
Umemisi studio.
Yeah.
Okay.
Kwa muda ambao uliokuwa upo jela, wasanii wengi walikuwa wanafanya kazi na walikuwa wanaachia magoma. Yupo P-Boy, yupo Nyago, yupo Dikiliri, yupo Rock Nation, wasanii wengi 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 wengi. Na nadhani ngoma zao umezipitia baada ya kutoka jela. Vipi, ni msanii yupi ambaye aliyefanyizia nafasi yake, yani aliyefanyizia nafasi yake haki na ukasema kuwa huyu hapa kwa muda huu ambao nilikuwa nipo kimya amejitahidi kufikisha sanaa nafasi, lakini hajafika, ila amefika nafasi ambao kidogo angefikia malengo?
Mimi nisiwe nani mwongo. Mimi sijafuatilia muziki.
Hujafuatilia muziki?
Ila nimesikia.
Ndio.
Ya
Wewe ni msanii hapa nyumbani kwetu, lakini hupendi kufuatilia muziki, yani muziki wa hapa nyumbani kwetu.
nafuatilia.
Okay.
Ya maana mimi nilifanya mimi kurudi kufika hapa simu ilizingua kwanza. Ya nimeanza kutumikisha simu siku hizi tu hapa. Na wasanii wapo vizuri. Maana hata kina Ratona walikuwa wanaachia kazi. Na nimependa hii collab ya Diki na nani? Na Nyago, naona ipo vizuri.
Yeah.
Yeah.
Na vipi kuhusiana na combination ya Declare na Nyagomeni? Unahisi Declare aliona kitu gani kwa Nyago mpaka achukue hatua ya kumshirikisha Nyago na sijui kumchukua Raton, akamchukua Rock Nation? Uliona ni kitu gani ambacho Declare alikiwaza kichwani mwake mpaka afikia kwenye hatua ya kumchukua Nyagomeni na sio wasanii wengine?
Maana sijui, maana ukiona mtu amekushirikisha au amemshirikisha msanii, unajua ameona huyu ndo amefaa. Yeah. Huyu hapa kwenye ngoma anaweza kaua hapa. Au wale ni wasanii ambao wanaangalia mbele. Na mimi ni msanii naangalia mbele. Na msanii ni akili, labda ameona wafunge mwaka na hiyo.
Na pamekuwa na tetesi kubwa sana hapa mtaani kwetu kuwa Nyagomeni na Kizoboi wamekuwa ni wasanii wawili ambao hawaelewani na kashikashi nyingi sana huko status, WhatsApp, wanakuwa wanapigana vijembe sana kuhusiana na ngoma. Huyu hapa akiwa anamwambia mwenzake kuwa mimi nakuzidi kuimba, mwingine anamwambia mwenzake kuwa nakuzidi kuimba pia nakuzidi hela. Vipi unahisi mvutano huu hapo una manufaa yoyote ile kwenye jamii ya sanaa hapa nyumbani kwetu?
Wasanii mwanangu ndo walivyo. Yeah. Lakini kubebana ni kawaida. So wanajitafuta. Lakini nimepitia status ya Obio. Sijui amesema anasubiri video aipige copy. Sasa pale wameibia nini? Maana mimi najua, nakumbuka ngoma Obio ile ya Mbembe, sijui kama Mbembe Mbondo ile aka
Sawa. Mbembe Mbondo akashirikisha Nyago na follow.
ya. Sasa nilisikiaga sasa haviendani na hii ngoma.
Ya ngoma ya Nyagomeni ambayo ameshirikishwa na Declare.
Ya. Yaani haviendani kabisa, tofauti yani.
Wewe unahisi ni kitu gani ambacho kilichosababisha Kizoboi adai kuwa goma ile pale, goma hii hapa, yani tuseme title. Ni title, yani unahisi kuwa ni kwenye upande wa title au ni goma nzima wamemwibia?
Hapo mimi ndo sijajua yeye kama anadai je kwanza.
Okay.
Lakini naona hata yani vyovyote vile yani bado.
Bado. Na vipi kuhusiana na mrisi wa maadui?
Mimi sielewi.
Uelewi.
Yeah.
Jamaa alijigamba sana kutamba sana mtaani na kusema kuwa hivi nakuja hivi sio nakuja na mrisi wa maadui, na akasema goma hili hapa lisipoenda mjini basi itakuwa mimi sio Obio. Na tukiangalia ufuatiliaji wa mrisi wa maadui mpaka sasa hivi upo down sana. Unahisi ni kitu gani ambacho unaweza ukamwambia Kizoboi ili kwa kumkingia hizi nani zake za kusema kuwa sijui goma hii hapa isipoenda mtaani yani itakuwa mimi sio Obio?
Ajipange mwanangu, anajiamini.
Na wengi walizani kuwa ni kiki kipindi ulichoposti kuwa unatoka jela. Una lipi la kuambia mpaka sasa hivi?
Wasubiri tu mwanangu, Jumamosi nasema nao. Na unajua nilipopelekwa jela kwanza ilikuwa
Okay.
watu wengi walikuwa hawajajua. Yaani vilikuja kuvuma sasa nyuma. Lakini nilipelekwa chini chini. Yeah. Nilivyotoka nikapost yani.
Ndio.
Yeah.
Na vipi, una lipi la kuwashauri wasanii ambao umewaacha kwenye game ya mziki toka ulipoenda jela mpaka sasa hivi upo hapa?
Wapambane mwanangu. Wapambane. Yeah, unajua tunaanza kutoka chini, mwisho tutafika juu.
Ndio.
Management ikiyumba wajitahidi kuvumilia, wakazane na waandishi tu.
Okay.
Yeah.
Okay. Baada ya kutoka jela mpaka sasa hivi tutegemee atakuwa ni Big Oro yule yule au umekuwa amebadilika baadhi ya vitu baada ya kutoka jela?
Mimi ni yule yule Bigoro wabu.
Wewe ni yule yule.
Yeah. Maana nitawafurahisha sana, maana washanimisi sana na mimi kweli nilikuwa nishashuka dau sana, maana nimekaa muda mwingi kabisa. Yeah. Lakini hakikisheni kabisa mimi nitarudi kama kawaida yani.
Ndio.
Yeah.
Kwa kuelekea mwisho kabisa wa kipindi, una lipi la kuambia watazamaji wa Big Oro pia watazamaji wa Alobo Vibes TV?
Nawakubali sana mwanangu. Kikubwa nishike mkono, tufike mbele mwanangu, tufanye magoma kibao. Yeah, watafurahi sana mwanangu. Yeah.
Hivi soon naenda kuachia jela.
Yeah, Jumamosi naanza kwanza na audio lakini. Yeah, naanza audio baada ya siku kadhaa kama itakuwa siku mbili tatu hapo tunaachia lidude lichupa hilo.
Na jela ni goma ambalo umefanya after all brand au umefanya peke yako?
Hii hapa nimefanya na after mzima.
After nzima.
Yeah.
Okay. Okay. Na nadhani tupo mwisho wa kipindi chetu hichi hapa. Mimi niseme asante sana kwa muda wako.
Asante, nimeshukuru sana.
Okay, asante sana kwa muda wako ambao unazidi kutufuatilia sisi Alobo Vibes TV, na nikutakie usiku mwema kwa ambao upo usiku na mchana mwema ambao upo mchana. Bye bye.